Sister, mimi ndo naondoka hivi. Pesa nimeacha juu ya meza. Sawa. Na nikirudi nikute chakula.
Sawa.
Oya, alafu hapo usitoke hapa ndani nyumbani.
Sasa ndo bro unanikabia kabia.
Usitoke, nimekwambia hivyo wewe.
Kaka naye kunikabia kabia juu mwenye dada akosi shemegi. Ah.
Oya dogo, njoo hapa. Oya, fanya fasta basi. Vipi?
Poa.
Wanipata mimi.
Blaza, mimi sikujui.
Oya, mbona hatuelewani? Huu mtaa mimi ndo H25. Sawa? Mbona umepita bila kusalimia? Poa, kwanza tuongeaje hivyo mwanangu? Hebu njoo hapa wewe. Una nini hapa?
Na kitu baba.
Kwa nini huna kitu?
Na chochote blaza. Sasa chochote ndugu yangu.
Poa bro. Mimi ndo hash 25, sawa? Sawa?
Sawa.
Poa, cheki. Kwanza wasikia?
Eh, nakusikiza baba.
Mimi nataka hapa. Nataka unikatikie, sawa?
Eh?
Unikatikie.
Kivipi ndugu yangu?
Oa bro, cheki, mimi sicheki mwanangu.
Ah, baba.
Sawa?
Yeye.
Ukatike hapo.
Katika vipi basi ndugu yangu?
Oa, waijua hii.
Slasha baba hiyo.
Haya, katika hapa, nataka ukatike fasta.
Eh?
Katika. Oa, katika vizuri hapo mwanangu. Oa, we. Cheki. Wewe.
Kwani baba nimekosea nini ndugu yangu?
Umenikosea nini? Mbona hujasalimia?
Sasa ndugu yangu sikukuona, sio ndo umeniona.
Hujaniona vipi? Mbona usalimii sasa?
Nitasalimia siku nyingine. Ni blaza, mimi nimekosea nini ndugu yangu mimi?
Oa. Umenikosea hapo, hujasalimia bro.
Basi nitakusalimia shikamoo.
Ah, sitaki salamu kama hizo mimi.
Ah, basi mambo vipi blaza?
Wewe ni kama Zuchu tu wewe.
Mimi Zuchu. Basi nisamee blaza, nisamee mimi.
Zuchu tena. Usamee vipi wewe?
Mimi sijakufanya lolote, mbona nisamee blaza wangu.
Poa. Umechezea namba nyingine bro. Hii ni namba chafu.
Sawa. Nimekusikia. Ni huo wewe nimekosea nini blaza?
Oh, kufa kabisa wewe.
Nimekosea nini blaza? Basi nisamee ndugu yangu.
Iwe mwanzo na iwe mwisho ukitembea bila pesa. Sawa?
Sawa, nimekusikia ndugu yangu.
Wasikia wewe?
Nimekusikia ndio.
Ah, chimba.
Sawa.
Chukua kilicho chako chimba. Sepa huko.
Mani mrembo. Mambo vipi?
Poa.
Mimi kwa majina naitwa DALAZ D. Sijui mwenzangu aitwa nani?
Mimi naitwa Zuhura.
Asante sana Zura kwa kutambua. Mimi maeneo haya mimi sio mwenyeji, ni mgeni. Naishi hapo kwa mzee Mafolisa hapo. Sasa mimi kama kawaida yangu nikifika mtaa wote ule, mimi huwa napenda kuwa na marafiki. So kama hutojali, ningependa tuwe marafiki tu. Kwa mwanzo watoke wapi?
Mimi naishi kwa Mama Fatma.
Kwa Mama Fatma.
Mm.
Oh, Zuhura wa Mama Fatma.
Eh.
Sawa, kwa hiyo kama hutojali ningependa uniweke namba yako, urafiki tu.
Sawa.
Zuhura.
Zuhura.
Asa haina shida yangu isha na 87.
87.
Eh.
Sawa.
Ah, you can go. Apoa.
Ah.
Hapa niko na goma hapa nimelirekodi. Mimi nataka ulisikie mwanao.
Pole bwana, fresh, hebu
Sikiza yenyewe biti lenyewe ndo hili.
hiyo noma hiyo. Mwanangu hapo fresh.
Mbona ni nini na wawasha kikula nyama choma tufirifiri na taska. Drama jikua kwa kazini nimesaka.
Hauna noma.
Bata na bibi yake anafanya nini Naivasha? Woi. Hata si Kenya tuna content, badala chimbe ndani mimi nazichimba zote, badala mwaga ndani mimi namwaga kwa matope.
Mwanangu noma.
Normally Shembeteng, wikaliko Embeteng, Embeteng.
Oya, inakuwaje wakali?
Wa noma fresh.
Mambo shwari.
Wa fuli mwanangu, poa tu.
Huyu mwanangu hapa maskani sisi tuna msanii na hatujui bwana.
Huyo ndo Huo ndo nature huo.
Ah, mwanangu cheki, ninakubali unajua najibana pale kando mwanzo ngaanza kusikiza venye wa flow, wa flow, wa flow.
Au sio?
Mkweli hilo juma ninasikia verse hapo ikanigusa. Kenya tuna code.
Huyo ni mkali.
Content.
Kenya tuna code, ni tatizo nini hatuna support tu mtu wangu.
Ah,
Lakini mambo shega hapo maskani.
Hopefully.
poa tu.
Sasa wewe wanangu, mimi ninakuja na jifomu hapa bwana.
Au sio?
Basi hapa mtaani wenu kumbe kuna mademu kinoma noma yani.
Ah, kibao mwanangu.
Cheki.
Mademu mengi sema tucheke na wenyewe tu hapa mtaani.
Kwa hiyo nasema kila demu hapa mtaani ana mwenyewe.
Ah, mwanangu.
Sema basi ule ukweli mwanangu, mimi nakutana na pesi fulani hivi. Demu mwanangu ninamkubali kinoma, mtoto mzuri. Mtoto anafiga fulani hivi la Illuminati, afu kimo chenyewe ni cha mbuzi bwana.
Ah.
O mtoto unajua anaitwa nani basi wanangu?
Oh, tutushie.
Mtoto kaniambia anaitwa Zuhura.
Ah, Zuhura kina nani 25 45 huyo.
Huyo umwambie.
Ah, mwanangu ni atimba mwanangu.
Natimba kivipi wanangu?
Mwanangu umeshika namba chafu hapo ulipo.
Udada.
Jitayarishe kufa tu hapo ulipo.
Acheni mzaa lakini wanangu nanyi.
Hebu muelezee kuhusu H45 huyo.
Mwanangu hakutubali hapo. Huyo sio mfano.
Kwani blazameni wake anafanya kazi gani mbona sielewi?
Mwambie.
Ushasikia muni hapa nani mtaani hapa?
Ah.
Haujapata muni taarifa za muni fulani hapa.
Hapana mwanangu.
Kuwa uyaone mwanangu. Kuna dogo ajita hash 45 na umecheza na familia yake na wapendi mchezo na familia yake hivyo.
Mwambie huyo jamaa noma bro. Achana naye huyo.
Kwa hiyo mwanangu anasema blazameni wake ni yani muuni yani.
Ni gani kupata tena hapo tayari.
Udada deki. Sasa mwanangu ule kweli yule demu mimi nina mind kinoma, yani kwa hivyo blazameni wake muuni nini, mimi ngoma nitapiga chini kwa chini.
Hapo mazo kuna shida. Wewe ndo basi.
Kwa hiyo utakunaambia hapa maskani yeye ana boy yoyote.
Ana boy, uwezaje pata nani boy ambaye jamaa yake ni nani muuni, watafuta kutapa kichwa ama?
Sema cheki, mimi nitapiga chini kwa chini ndani ya maji. Na hata jua blazameni wake, hata jua kabisa.
Oh, si tutachimba ndani tu, lakini cheki,
Sasa mpaka nimeshtuka.
Eh?
kaa makini tu hapo. Huyo dogo cheki sio kuchezea hapa mtaani. Kusema mambo ya kuna nini kuchinjana chinjana yeye yumo, mambo ya kuibaiba yeye yumo.
Dada, huyo jamani mkali.
Sema cheki.
Na mwenyewe watisha yani.
Pia nyewe wenyewe mumeogopa.
Ah,
Hadi akitoka tu ile siku yani.
Cheki basi haina noma mwanangu, nitajua vipi ambavyo nitajiprevent kuhusu hilo jijanga. Maana mimi mtoto nisha mind na siwezi nikamwacha sasa. Sema haina noma basi wanangu, acha mimi.
Haina kununua.
Lakini pamoja bro, mwanangu kipaji unacho wewe.
fresh dogo.
Hapo nataka niendeleze leo Jigoma.
Shukisha. Nenda studio bro wewe.
Poa.
Nataka nishushe leo Jigoma bado.
Hii bei gani?
Dada, sione shilingi 70.
Nguo za siku hizi ziko ghali. Subiria nikapata hela basi nitarudia.
Haya, sawa.
Ah, niambie Zura.
Poa.
Mambo fresh?
Fresh.
Nasema nina bahati kweli. Yaani ni bahati ya mtende kuna jangwani. Kila siku nikifanya hivi nakutana na wewe. Sema kama kwa mzima ndo fresh. Niambie sasa.
Poa.
Sema sijui nikwambieje Zura, lakini kiukweli acha nikwambie tu. Toka ile siku ya kwanza nilipokutana na wewe, nikakuomba urafiki, tukawa rafiki, tunachati, tunaongea. Sema kiukweli mimi nimeanza kuwa na, yaani kiufupi nimeanza kuwa feelings na wewe yani. Yaani in short Zura, mimi nakupenda.
Naomba nikuulize tu kaka.
Niulize.
Yaani tumejuana juzi, tumefanya urafiki, tayari ushatokea kunipenda. Ni kweli ama unanichezea?
Mimi sina nia yoyote kukuchezea. Yaani ule kweli mimi nimetokea kukupenda. Yaani kiukweli ukinikubalia, mimi twama mtaa in short. Nataka nikutoe mtaa wewe. Si mama Fatma pale, mimi natoka na wewe. Upo Zura hapa unaje hapa?
He, sijakataa. Ela na kakangu huyo akikuona tu umesimama na mimi unaniongelesha, kichwa chako kitakuwa halali yake.
Kuda. Sema unajua hii story nishaitwa pale maskani, nikaambiwa basi una ndugu yako anaitwa Ash 25.
Haelewi. Kwa hiyo ni kweli.
Haelewi, ni kweli, sijakataa, lakini yaani ukionekana tu umesimama na mimi, yaani hapo, yaani jihesabu maisha hauna.
Sasa tunafanyaje kuhusu hilo? Unajua mimi niko na wazo.
Ehe.
Kama umenikubalia mimi nataka tufanye siri, hakuna yote atakayejua.
Kama siri sawa, nishakubali. Kama ni siri, ni swali tutakojua, hakuna shida.
Ila sasa hapo akijua hapo sijui inakuwaje hapo.
So umesema itakuwa siri?
Lakini sio pia hakuna siri ya watu wawili.
Hamna, lakini itabidi iwe.
Basi haina noma.
Hamna.
Si tutachekiana kama dawa.
Sawa, tutashikiana.
Basi chukua hiyo. Sasa nini, mbona sielewi?
Poa poa.
Wewe simama hapo hapo wadogo. Simama hapo dogo. Yaani hauna pesa, hauna simu, alafu wasubutu kutembea na familia yangu.
Nisamee kakangu. Kakangu nisamee, sikujua kama dadako, yani mimi sikujua kabisa.
Wewe bro,
Sikujua kabisa. Sikujua.
achana na familia yangu, sawa? Nitakuchinja wewe. Sawa?
Blaza sikujua.
Oa.
Slasha kakangu, slasha sikujua.
Wewe. Oa, hii namba nyingine oa bro.
Nimesikia ndugu yangu, yani sitorudia.
Achana na familia yangu.
Sitorudia kaka.
Bro, siku nyingine ukisubutu kutembea familia yangu, kichwa chako halali yangu.
Slasha Tanzania kunja mbavu. Blaza mtoto anakunja mbavu. Nimekusikia ndugu yangu. Sitorudia.
Nuka. Oa, tembea mwanangu. Amevuka mipaka yangu, kichwa chake halali yangu.
Hivi wanangu. Kama mlivyoniambia hapo mtaani kuna blaza meni fulani hivi. Bwana mimi juzi napita zangu rada zangu hivi na kichochoro fulani nakutana na jamaa bwana. Kanikaba kweli kweli, ile mtu kanikaba kanichakura mihela. Tatizo uzuri ilikuwa sina pesa wala sina simu, naacha magetoni bwana. Sema jamaa kaniambia anaitwa Ash 25.
Oh, huyo ndo brother yake Zura sasa.
Eh?
Oa oa oa.
Ndo mwenyewe huyo.
Huyo jamaa namjua mwanzo. Huyo jamaa na majina mengi gozi, anajiita H25, H45, H26. Alafu mwanangu nasikia pia anajiita nani jina lingine? Mwanangu.
Wachareli akipindiki na wala akishiki kutu.
Ya, huyo si nilikwambia mwanangu utatimba, ndo huyo sasa.
Ndo huyo huyo.
Sasa basi juzi kakutana na mimi bwana, nasimama na yule Zuhura. Basi ile mimi mazingira mimi lazima niweke sawa. Mimi nakutana naye bwana.
Ah.
Nikabonga na Zuhura, kama Zuhura kashaingilia na pini. Ile nafanya hivi nakuta Zuhura akimbia. Na shangaa Zuhura ukimbiza nini? Naangalia upande huu bwana. Ndio huyo huyo Ash 45 anatokea bwana.
H45.
Mwanangu ndio poa hapo, ushatimba hapo, si
Ndio alinifanyia.
Oa mwana, chunga
nilikwambia ndio hivyo.
Alinifanyia mwanangu.
mwanangu.
Utaoga mwanangu, siavulia nguo.
Sasa nifanyeje mwanangu?
Utaoga tu itakubidi tu.
Bwana mwezi mkanitetea niko kwa bahati atokee.
Oya mwanangu, mimi sitaki story za huyo jamaa. Mimi hapo tu. Yaani nikimuona tu na chill.
Oa mwanangu cheki, wewe kama nini mwanangu wataka kujiepusha wewe achana ule mrembo. Yule mrembo achana naye kwa sababu ni dada yake. Ushakuta? Achana naye H45 mwanangu ni mnyama, ni mnyangu.
Mwenyewe ndio huyo.
Oa, tulia hivyo hivyo.
Ndio mwanamke mwenye
Oa madogo, mshaimwambia mimi nani huyu?
Oa oa mwanangu DALAZ, huyu ndo H45 mwanangu huyu.
Ndo huyo huyo.
Ndo huyu dada yake kakake Zuhura huyu ndo huyu H45.
Oa dogo, mimi si nilikwambia haya.
Nashukuru.
Kichwa chako halali yangu wewe.
Sawa. Wa jamaa mwanacha anafanyiwa jamaa.
Oa mwanangu sikiza. Si unitembea dada yake nani H45 mwanangu. Sitwakuacha mwanangu, hataki mashaka na mtu kabisa.
Ah. Tena ameniacha.
Kaka, kulikoni? Mbona uko hivyo kaka? Kaka, kulikoni?
Kaka, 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 kulikoni? Kwani umelala hapo kaka? Mama. Kaka, kwani kuna nini kaka? Kwani umekuwa zezeta? Mama. DALAZ, DALAZ, DALAZ.
Eh? Ah, kulikoni? Umefuata nini kwangu? Kaka yako alisema na chai na wewe. Na umefuata nini kwangu?
Nilikuwa naomba unisaidie kakangu, nimeamka asubuhi nikampata zezeta, naomba unisaidie.
Eti zezeta?
Ndio.
Oh, umepanga na kakako utakamkaniue, si ndio?
Hapana, nimeamka asubuhi nikampata zezeta, tu ukanisaidie utafute mbinu ya kutampeleka hospitali.
Yaani latoa nyute.
Yesu anyute.
Yaani mimi vile alikuwa ananifanyia leo hii eti unasema nimpeleke hospitali, inawezekana kweli?
Twende ukamsaidie.
Unanipenda kweli?
Nakupenda.
Unanipenda kweli?
Ndio.
Acha nivae shati la zetu. Unaweka zezeta?
Ndio.
Ah. Ngoja funge mlango. Kwa hiyo wasema ni zezeta.
Ni zezeta kweli.
Eh. So sababu ya Musa ndio na Firauni. Ah, twende kalione zezeta leo.
Kaka mwenyewe ndo huyu.
Makubwa haya. Yaani yule gaidi yule muuni leo ndo kawa hivi.
Ni huyu.
Sasa fanya hivi bebi wangu. Ingia ndani mwanzo upike, maana kule alikuwa sijakula mimi. Alafu niangalie tunafanya vipi kuhusu huyu. He. Mlamu. Uliwezwa. Ulijifanya mjuaji, ulijifanya waweza, angalia sasa. Nitakupiga, nitakuua, nitakuua, nitakupiga, angalia talijiwe. Nitakupiga, nitakuua, angalia sasa toa nyuta, uliweza blaza. Ah, niue sasa ndio sasa. Ukajifanya mwanaume nipige, uliweza. Sasa kila mtu nakukaba, tunakaba tu. Wengine hawakabwi baba. Ah, angalia sasa. Ndio leo ndio joka mikichwa. Na mzagamua kwenye kitanda chako. Nipige, ulikuwa unajisikia sana niue. Ah, niue. Wewe ulikuwa unajifanya sana muuni, niue sasa. Niue. Ulikuwa unajifanya mwanaume, ah, niue sasa. Uliweza mshenzi, niue. Ulikuwa unitishia, nitakukaba nakukaba, niue sasa.
Oh, wadogo.
Eh?
Si nilikwambia mimi nitakushika.
Baba siwezi zeta ndugu yangu.
Ha?
Siwezi zeta wewe.
Ngoja nikumalize sasa.
Ah, blaza. Ah, Zoya.
Ulikuwa jidai mjuaji, sasa chako kimeisha. Wewe ulikuwa jidai kambe waweza watembea na dada za watu au sio? Wazura.
Na
Fast hapa.
kulikoni kaka?
Ah, chukua mpenzi wako ukaishi naye sasa.
DALAZ, babe,